Wale waliokuwa wanakusubiri.
Sagamba, imekuwa miaka mingi sasa.
Tulizani umehamia mbali, kumbe bado uko hapa.
Baba, hawa ni wakina nani?
Huyu ndo mwanao? Amekuwa mkubwa sasa, halafu anafanana sana.
Usimalizie hilo neno, usimalizie hilo neno.
Hatukuja kuleta habari, tumekuja kuchukua jibu.
Nilidhani bado nina muda.
Muda uliisha zamani. Sisi tulivumilia, lakini sio kila mtu ana uvumilivu.
Baba, kwani kuna nini? Mbona hakuna ambaye ananieleza?
Mwanangu, kuna mambo ambayo baba anatakiwa yamalize yeye mwenyewe. Usiogope, usiogope.
Baba, kila unapozidi kusema nisiogope, ndo naogopa zaidi. Baba, ndani ya hiyo bahasha kuna nini?
Usifungue sasa, isome ukiwa peke yako. Ukishaisoma utajua kwa nini tumekuja hapa.
Tutakupa siku 3, baada ya hapo tunarudi tena.
Nitakwambia, lakini sio leo.
Basi ngojeni mimi niwaache.
Siri ya baba. Kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha muda, ningerudi pale nilipokosea. Ningeshika mkono wako mwanangu, na kukuambia sikukuacha kwa moyo wangu.
Baba, kumbe umekuja huko. Nimekuangaza nyumbani sijakuona.
Nikibeba jina la baba bila furaha, nilionekana imara mbele ya watu, lakini
Nikajua tu upo hapa. Nakumbuka zamani tukawaga tukikaa hapo na simulia hadithi.
Lakini siku hizi kimya kimekuwa rafiki yetu, nakuwa hata naogopa kukuuliza maswali.
Mwanangu, nimekukosea sana eh?
Hapana, hunipigi, huninyanyasi wala huninyimi chakula, lakini umeninyima kitu ambacho nakihitaji kuliko vyote.
Kitu gani?
Amani ya moyo. Nataka uniambie kwa nini kila siku unakaa kama mtu ambaye amekaa anasubiri jambo baya limtokee. Kama mtu amekukosea, tuondoke hapa tukaanze maisha sehemu nyingine. Mimi sitajali, nitafanya kazi, sitakuomba nguo mpya wala viatu vipya, ila nataka kukuona ukitabasamu tena.
Mwanangu, kuna siku utajua kwa nini niko hivi, na siku hiyo usinihukumu kabla hujajua kila kitu.
Nitakusikiliza kwa kuwa wewe ni baba yangu, na baba hubaki kuwa baba, hata akibeba maumivu ya mtoto wake ambaye hayaelewi.
Blada mwanangu, nenda nyumbani ukapumzike. Kesho kuna kazi nyingi za kufanya. Nenda.
Baba, usikae peke yako, na watu wakikaa peke yao kwa muda mrefu huzuni huanza kuzungumza nao.
Mwanangu, nisamehe kwa miaka niliyokosa kuwa mkweli. Mwanangu, nisamehe kwa machozi uliolia peke yako. Sina mpango wa kukuumiza we, nilipotea kwenye maumivu yangu, lakini moyo wangu uko tayari kusema ukweli. Wakati ukifika utajua kila kitu. Oh mwanangu, ningependa muda urudi.
Nimechoka.
Oh mwanangu,
Na kesho lazima nimalize jambo ambalo nilipaswa kulimaliza siku nyingi.
nikupende kama ulivyostahili.
Nisamehe mwanangu.
Nilidhani ukimya unalinda, lakini ukimya ulijenga ukuta. Nilidhani kuficha maumivu kunafanya familia ibaki salama, lakini leo nimejifunza ukweli ndo uponya mioyo. Na baba mwenye nguvu zaidi ni yule anayekubali makosa yake. Nimepoteza siku nyingi nikijaribu kushinda vita vya jana. Sasa nataka kujenga kesho nikiwa na watoto wangu pembeni.
Kunywa maji. Baba, hadi maji unashindwa kunywa. Baba, ulikuwa ukinifundisha mwanaume hakimbii kazi wala chakula, lakini sasa hivi wewe mwenyewe umebadilika.
Kumbe unanifuatilia sana.
Nakufuatilia kwa sababu nakupenda.
Ukiumia na mimi naamka na maumivu.
Nisamehe mwanangu, sikujua kama huzuni yangu imekuwa mzigo.
Huzuni yako sio mzigo, kutokuniamini ndo kunaniumiza.
Nimekuja kukuambia jambo moja. Wale watu hawakuondoka kijijini, bado wapo, wanazunguka huku na kule, ni kama wanasubiri jambo.
Ni kina nani hao? Baba, kila siku unanifanya nijihisi mgeni kwenye maisha yangu. Unaponyamaza ndo nami nazidi kuumia.
Leo hutakwenda shule.
Kwa nini?
Kwa sababu nataka tuwe pamoja. Kuna sehemu nataka twende.
Zagamba, una uhakika?
Siwezi kuendelea kuishi nikikimbia jambo.
Nilikuwa mtoto nikitafuta majibu, nikikuwa na maswali ndani ya moyo. Nilijiuliza baba yangu yuko wapi? Kwa nini upendo wake haukuwa karibu? Sikujua kuna maumivu